Wanandoa. Habari zenu?
Salama.
Wazima?
Wazima.
Uko poa mwanangu?
Mungu mwema kaka.
Mwanangu umekuwa mnyonge ghafla. By the way, mmependeza. Nataka nijue kwamba hili ni kwenye duka lako au ni mnavalishwa na brand zenu?
Kwani ushawahi kusikia mimi nina duka la nguo?
Hapo nataka nijue sasa. Sababu siku hizi kila mtu utasikia na duka langu na duka langu. Watu wa Bongo Movie siku hizi watu wamekuwa watu wa fashion.
Na watu. Yeah, amevalishwa na mtu wake, nimevalishwa na mtu wangu. Yeah.
Eh bwana Kusah, kuna siku niliona ulikuwa unahitaji watu wa kuchagulie msanii wa kufanya naye ngoma ambao umeitoa sasa hivi na Sarafina. Anti alikuwa na chaguo lake, lakini chaguo lake hukulitendea kazi. Kwa nini?
Nice kwa sababu ya wakati pia, kwa sababu kama ilikuwa ni chaguo lake maana yake ilikuwa ni chaguo langu mimi pia. Ukiona anti kamchagua mtu na tunaishi pamoja, basi tunamsikiliza pia tukiwa pamoja. Kwa hiyo labda wakati na situation au process za kazi. Lakini kila kitu kiko sawa. Au unasemaje mke wangu?
Ile chaguo lako la Ruby lini sasa utalipambania lije?
Issue sio kulipambania, ni kitu ambacho kipo na hawa ni wasanii. So anytime inaweza kutokea hicho kitu. Sio ajabu.
Imetokea nani? Harmonize baada ya kuwa na Kajala akamfanya Kajala kama meneja yake. Kusah, kwa upande wako uko na anti. Anti, shughuli za umeneja utaziweza au sisi tunabaki kwenye familia?
Au nikuongelee?
Mimi ni meneja yake wa chumbani. Haya mengine atamenejiwa na Sakio. Namjua Sakio wewe?
Sakio Kipara.
Sakio Kipara ndio meneja wa Kusah. Mimi chumbani ndio nitammanage. Yes.
Nasikia umemuweza.
Nikumanage.
Acha.
Sitaweza. Mwenyewe nahitaji manager. Sasa na manage vipi?
Sema tu watu hawajui mimi Mama Nono, ujue maana manager ni mtu ambaye anakuongoza. Manager ni mtu ambaye sio kwamba ni tajiri au ni boss au ni nani, mtu ambaye anakuongoza. So I think Mama Nono ni manager yangu mimi muda sana.
Mimi assistant.
Kabla assistant manager. Kwa kabla hata I Wish na ngoma nyingine, huyu ndo mtu ambaye anachagua ngoma zangu zitoke, nitoke ngoma hii, ni shoot ni vae nini.
Sakio ndio the
So ni moja ya manager wangu.
Ni vitu gani ambavyo anti akiviona mtandaoni anavimind? Unabidi wewe ndio umjibie kwa sababu wewe ndio anakumind sana.
Sina muita mtu mzima, mtu mzima muelewa wewe. Sasa mind nini mtandao, wakati mtandao sio maisha yetu.
Ah, umind kweli anti?
vya mtandaoni sijawahi. Alafu even maisha ambayo tunaishi mtandaoni, yani hayajawahi kuwa ukweli. Kwa hiyo ni maisha tu ambayo yapo, sio kwamba yatakuja yatanichanganya au kitu kitatokea kitatuvuruga. Hakijawahi kutokea, labda kama hiyo kesi ipo pia upande mwingine, lakini kama ni mtandao tu haujawahi kututeka
Ikitokea kuna watu wanajaribu kutengeneza matukio ya kutaka kugombanisha, kwa sababu kwenye familia kuna watu huenda labda hawapendezi na kile ambacho hasa kwa mfano kama Kusah anafanya muziki, kuna watu labda wanaona kama anti mbona kama anafaidi sana. Ni namna ipi ambayo inaweza ikawa sio sahihi kwa anti? Yaani kitu ambacho Kusah akikifanya kwa upande wako wewe kitakudisappoint sana kwenye maisha yako.
kwenye mtandao.
In general kabisa.
I'm not sure, lakini unaambiwa usimwamini yoyote, hata babako mzazi. Kwa hiyo chochote ambacho Kusah leo atakuja kukifanya nitakichukulia kama binadamu. Naye ni mtu kama binadamu wengine, anakosea, anapitiwa kama ambavyo mimi naweza kupitiwa, lakini haimaanishi kuvuruga upendo wenu au kuvunja familia yenu. So tunakaa chini tunaongea, maisha yanaendelea.
Siku hizi hakuna zile story ambazo watu walikuwa wanapiga piga kelele zamani, Kusah hivi na anti hivi. Mwanangu kadawa kako ni kazito. Anti unamfanya nini, vitu gani vingine ambavyo unadili nayo sana ukiachana huku tunakuona?
Wewe unataka, ngoja niulize.
Oh, wanataka mambo haya.
Wewe unataka kuelezea ananifanya nini, si ndio?
Ndio tu.
Yes.
Nafanya.